Kwa majina naitwa Sima Constantine Sima, ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza, na leo ni moja ya siku ambayo tuko katika maandalizi ya mwisho ya kumpokea Mheshimiwa Rais ambaye anakuja katika jiji letu la Mwanza kwa ajili ya ziara ya kikazi, na yapo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuyatembelea ambayo yapo katika ndani ya jiji letu, lakini Mheshimiwa Rais pia atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali ikiwepo eneo la roundabout ya Mwanza Zero, lakini pia akiwa anaelekea Kisesa. Tunafahamu kabisa Mheshimiwa Rais alipokuja katika ziara yake mwaka jana wananchi walimuomba barabara ya kilomita 14 ambayo ilikuwa inatokea Igoma mpaka Buhongwa. Shauku kubwa ambalo tunayo Mheshimiwa Rais, tunaendelea kumshukuru sababu tayari barabara hiyo fedha imeshatengwa na tunategemea mwezi wa 7 utekelezaji wa barabara hiyo itakuwa inaanza, ambayo itakuwa na zaidi ya kilomita 14. Kwa hiyo anapokuja kwetu sisi kama wana Mwanza, kama wananchi wa jiji la Mwanza, tunayo heshima kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, maana ni muda mfupi tu toka watu wamuombe, leo tunaenda kuona utekelezaji wa barabara hii ya kilomita 14 unaenda kukamilika na unaenda kuanza. Kwa hiyo kwetu sisi kama wananchi wa jiji la Mwanza tunatambua kabisa umuhimu wa ujio wa Mheshimiwa Rais, mbali tu ya kutoa ahadi na vitu vyake vyote vinatimiza. Lakini Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kwenda kutembelea wilaya ya Misungwi. Katika njia pale alipita soko letu alipita Buhongwa, akawaahidi watu wa Buhongwa kwamba tutaenda kupatia soko, na habari njema iliyopo tayari utaratibu umeshaanza na upembuzi wa kinifu, na Benki ya Dunia inategemea kutupa fedha hii ambayo itaenda kujenga na barabara na mwalo na soko lile, uboreshaji wa soko la Buhongwa ambalo Mheshimiwa Rais wananchi walimuomba. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Rais, sisi kama wananchi wa jiji la Mwanza tunao shauku kubwa sana, sababu tayari matokeo tunayaona baada ya ziara yake ya mwisho aliyokuja hapa. Leo tunaona matokeo makubwa ya kazi ambazo anaendelea kuzifanya.
Mimi naitwa Musa Magana, mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Nyamagana. Sisi kwenye ujio wa Mheshimiwa Rais tumefarijika sana. Mheshimiwa Rais kuja katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini anapotembelea rais katika mkoa ni fursa kwanza kwa vijana, lakini pia kwa jamii yote ya wakazi wa sehemu husika. Sisi kama vijana tunasema ni fursa kwa sababu mama anaenda kuangalia miradi ya kimkakati, anaenda kuangalia meli, anaenda kuangalia daraja, anaenda kuangalia hoteli yetu ya kisasa ambayo imesimama kwa muda mrefu. Hoteli ile ikamilika itatoa fursa kwa vijana ambao watakuwa wanafanya kazi sehemu mbalimbali mule. Lakini pia kwenye swala la meli pia ni fursa kwa vijana. Itakapokamilika vijana ndio wataenda kuomba ajira kwa uharaka zaidi kuliko watu wengine. Lakini pia ufanisi wa daraja letu la Busisi. Likishakamilika pale, sisi kama vijana wafanya biashara tutakuwa tunapita kwa uharaka zaidi kusafirisha mizigo yetu, biashara zetu. Lakini pia kuna vijana ambao watapata nafasi ya kufanya kazi pale, hata za tiketi, usafi. So far tunaona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anapokuja kuangalia miradi hii inakamilika lini, anaisimamia lini, ni faraja kwetu.